Naam, lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia, nami Sarafina Robi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na washirika wake wa Ulaya wanafanya msururu wa mikutano ikiwa ni pamoja na Rais Trump, huku akitaka kumshawishi kabla ya mkutano wake na Vladimir Putin wa Urusi. Wanatarajiwa kumwonya dhidi ya kufanya makubaliano na Urusi ambayo yatahatarisha mipaka ya kimataifa ya Ukraine au usalama zaidi wa kimataifa. Trump amesema viongozi hao wa Ulaya wanataka kuona makubaliano ya kusitisha mapigano yakifanyika. Urusi imepuuzilia mbali mpango huo wa kidiplomasia wa Ulaya kuwa hauna maana. Rais Zelensky hajaalikwa kwenye mkutano wa kilele wa Trump na Putin huko Alaska. Kumekuwa na mashambulizi makali ya Israel katika ukanda wa Gaza kabla ya mashambulizi mapya kutwaa eneo hilo. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Jeshi la Israel limesema kuwa limefanya operesheni mpya katika eneo hilo. Mapema siku ya Jumatano, jeshi la Israel liliidhinisha mfumo wa mashambulizi mapya ya kutoa eneo lote la ukanda wa Gaza, siku chache baada ya baraza la mawaziri la usalama kuamua kuuteka mji wa Gaza. Wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas inasema kwamba raia wa Palestina wasiopungua 123 wameuawa katika muda wa saa 24 zilizopita, huku watu wengine wanane wakiwemo watoto watatu wakifariki kwa njaa au utapiamlo. Wiki iliyopita maafisa wa Kiarabu walinukuliwa wakisema wanafanya kazi ya kuwaachilia mateka wote waliosalia ili kuwezesha kudumu kwa usitishaji wa vita na kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka eneo hilo la Gaza.
Nchi ya Cape Verde imetangaza hali ya tahadhari baada ya mafuriko kuua takriban watu 9 katika visiwa vya Sao Vicente na Santo Antao siku ya Jumatatu. Dhoruba ya kitropiki ilisababisha takriban milimita 200 za mvua katika kipindi cha saa moja, zaidi ya wastani wa mwaka wa Sao Vicente, na kuwafukuza watu 1,500. Barabara, nyumba na magari viliharibiwa vibaya sana. Cape Verde pia inaadhimisha siku 2 za maombolezo ya kitaifa huku juhudi za kuwatafuta na kuwaokoa zikiendelea kwa wale ambao bado hawajapatikana. Mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al Burhan anaripotiwa kukutana na mshauri mkuu wa Marekani barani Afrika Massad Boulos Uswizi kujadili mpango wa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Zaidi na Leila Mohammed.
Iwapo hilo litathibitishwa, yatakuwa ni mawasiliano ya kwanza ya Jenerali Burhan na utawala wa Rais Trump. Juhudi za awali za upatanishi za Marekani na Saudi Arabia katika kipindi cha miaka 2 iliyopita zimeshindwa kuafikia usitishaji mapigano kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya Rapid Support Forces. Vita nchini Sudan vimesababisha mauaji ya maelfu ya watu huku mamilioni wengine wakiyahama makazi yao, huku wengi wao wakiwa katika hatari ya kukabiliwa na baa la njaa.
Na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amejipata matatani baada ya kwenda kuvua samaki katika ziwa la kibinafsi na naibu wa rais wa Marekani bila ya kibali. Lammy amejiwakilisha katika wakala wa mazingira wa Uingereza kuhusiana na kosa hilo lililotokea wakati ambapo JD Vance alipokuwa ziarani katika ofisi ya waziri wa mambo ya nje Chevening House, kusini mashariki mwa Uingereza. Kulingana na wakala huo, wavuvi kule Uingereza na Wales walio na umri wa zaidi ya miaka 13 lazima wawe na kibali cha kuvua samaki katika maji safi. Hata hivyo, Lammy aliambulia patupu, kwani hakuweza kuvua chochote katika jitihada zake za uvuvi. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari imesoma kwako na Sarafina Robi. Haya ni matangazo ya Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM pale Nairobi ni 93.3, Mombasa ni 88.1 na kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com. Unaweza kutupata vile vile kwenye Facebook ya BBC. Yanapatikana pia kupitia redio ya shirika kama vile Zenj FM pale visiwani Zanzibar, Redio Kwizera na Bomba FM nchini Tanzania. Uganda ni Redio Paidha na Redio Kitara, Nyota FM pamoja na Pamoja FM nchini Kenya. Huko DRC ni Redio Muungano ya pale Beni. Jioni leo upo nami David Nkya na mwenzangu ni Caro Robi akiwa Nairobi. Habari za Nairobi?
Nairobi kuzuri sana. Dar es Salaam je?
Atakaye na aje. Karibu sana.
Karibu pia wewe msikilizaji katika matangazo haya ya Dira ya Dunia, tukianzia na mzozo kati ya Urusi na Ukraine ambako rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na washirika wake wa Umoja wa Ulaya wanafanya misururu ya mikutano ukiwemo mmoja na rais wa Marekani Donald Trump, wakijaribu kumshawishi kuelekea mkutano wa kilele kati ya Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin unaotarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa, yani hapo kesho. Viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya wanaonya kuwa mkutano huo baina Trump na Putin usijaribu kufikia makubaliano yatakayoathiri mipaka ya Ukraine au usalama wa kimataifa. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz amesema watamuunga mkono kikamilifu Rais Trump kwenye mazungumzo na Putin madamu awahakikishie kuyazingatia maslahi yao ya kiusalama siku ya Ijumaa kesho kutwa. Kunradhi msikilizaji. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
Trump amewataja viongozi hao wa Ulaya kama wazuri na wanaotaka kuona makubaliano ya kusitisha mapigano yakikamilika. Urusi imepuuzilia mbali mpango huo wa kidiplomasia wa Ulaya kuwa hauna maana. Rais Zelensky hajaalikwa kwenye mkutano kati ya Rais Trump na Rais Putin huko Alaska. Mkutano wa leo mchana umewaleta pamoja Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, Emmanuel Macron wa Ufaransa, Giorgia Meloni wa Italia, Donald Tusk wa Poland, Rais wa Finland Alexander Stubb, kiongozi wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na kiongozi wa NATO Mark Rutte.
President Trump is very keen to
Rais Donald Trump ana hamu sana ya kumaliza hili na kuzingatia eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hivyo kweli wanachosema Ulaya kina uzito mdogo sana. Hatutakuwa na muungano wa walinda amani walio tayari. Warusi hawataruhusu hilo. Kwa hivyo kuna nafasi ndogo sana kwa matakwa ya Ulaya kusikilizwa.
For the Europeans.
Kuzungumza na Trump kwa njia ya simu na ya mtandaoni inaonekana ikiwa ndiyo njia ya karibu zaidi yeyote kati ya viongozi hao watapata katika kushiriki katika mkutano wa kilele wa Ijumaa, kwani hakuna hata mmoja wao aliyealikwa. Hatua hii inanuia kujaribu kumkumbusha rais wa Marekani Donald Trump kwamba wanaona usalama wa bara zima la Ulaya uko hatarini na kumtaka azingatie maslahi ya Ukraine. Kuna hofu kwamba Ukraine inaweza kulazimishwa katika makubaliano makali ikiwa ni pamoja na kutoa sehemu ya ardhi yake. Viongozi wa EU wanasisitiza haki ya asili ya Ukraine ya kuchagua hatima yake na kuongeza kuwa mipaka ya kimataifa lazima isibadilishwe kwa nguvu. Zelensky akizungumza na waandishi wa habari alikataa kuondoa wanajeshi kutoka eneo la Donbas ambalo Moscow inalidai. Ukraine imesema haitatambua kamwe udhibiti wa Urusi juu ya ardhi yake huru, ingawa ilikubali kwamba kupata ardhi iliyotekwa na Urusi italazimika kupitia kwa njia ya diplomasia na sio kwenye uwanja wa vita. Viongozi wa Marekani vilevile wanasema kwamba mkutano wa Rais Putin na Rais wa Marekani Donald Trump ni muhimu, sio kwa swala tu la Ukraine bali kwa kuimarisha diplomasia baina ya nchi hizo mbili.
I note that President Trump and his administration are going to
Rais Trump na utawala wake wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kuwa kuna mashauriano ya karibu ili kupata nafasi ya maoni ya Ulaya na Ukraine. Tena Trump amekutana mara kwa mara na Zelensky. Hakuna ubaya kwake kukutana pia na Putin. Ukraine sio suala pekee ambalo Trump na Putin watakuwa wakizungumzia. Marais wa Urusi na Marekani wanapaswa kuzungumza na kukutana mara kwa mara ili kukuza usalama wa kimataifa. Kukutana na Putin sio makubaliano, ni hitaji la utaifa mzuri. Ni Joe Biden ambaye aliumiza uhusiano wa Marekani na Urusi. Biden hakuzungumza na Putin baada ya Februari mwaka 2022 hata kwa simu. Trump kwa hakika anarejesha sera ya kigeni ya Marekani mahala inapopaswa kuwa.
American foreign policy to where it should be.
Wakati huo huo, jeshi la Urusi limefanya mashambulizi makubwa zaidi ya kijeshi kwa saa 24 nchini Ukraine katika kipindi cha mwaka mmoja jana Jumanne. Phyllis Mwatee, Dira ya Dunia, BBC.
Kwingineko, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema wazo la kufanya mazungumzo ya kurudisha hatua kwa hatua mateka limepitwa na wakati, akidokeza kwa sasa lengo kuu la Israel ni kuwaokoa mateka wote kwa wakati mmoja na kusisitiza kwamba vita vya Gaza vitakoma tu iwapo Hamas itajisalimisha, kama anavyoarifu hapa Omari Mkambara.
Wiki iliyopita maafisa wa serikali walinukuliwa wakisema kuwa wanafanya juhudi za kuachiliwa kwa mateka wote waliobaki kwa masharti ya kuwepo kwa usitishaji wa mapigano ya kudumu na kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel kutoka ukanda wa Gaza. Mapema leo hii jeshi la Israel limetangaza kuwa mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Eyal Zamir ameidhinisha mfumo mkuu wa mpango wa kijeshi wa mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Israel imesema itazindua shambulio jipya na kuchukua tena udhibiti wa Gaza Eneo ambalo walilikamata muda mfupi baada ya kuzuka kwa vita mwezi Oktoba 2023. Habari za kuidhinishwa kwa mpango huo wa kijeshi zinakuja saa chache baada ya Hamas kusema kwamba ujumbe wa ngazi ya juu umefika mjini Cairo kwa mazungumzo ya awali na maafisa wa Misri kuhusu mpango wa kusitishwa mapigano kwa muda. Wakala wa uokoaji wa kiraia wa Gaza wanasema mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya jiji la Gaza yameongezeka siku za hivi karibuni, huku maeneo ya makazi ya Zaituni na Sabra yakilengwa kwa mashambulizi makubwa yanayolenga nyumba za raia, huku zikihusishwa na majengo marefu kama anavyoelezea mwananchi huyu.
The situation here is worse.
Hali hapa inazidi kuwa mbaya zaidi kadri siku zinavyosonga. Hakuna mabadiliko ya maana yaliyotokea. Katika saa 48 zilizopita, kutoka kusini tulisikia milipuko mikubwa, mashambulizi ya mabomu na mashambulizi kutoka kwenye vifaru, pamoja na mashambulio ya ardhini na mabomu yaliyopigwa katika maeneo mbalimbali.
The high explosion and bombardment.
Mipango ya serikali ya Netanyahu ya kupanua vita ya Gaza baada ya miezi 22 ya mapigano imezua hasira ya kimataifa na pia upinzani wa ndani. Wakati huo huo, Uingereza, Umoja wa Ulaya, Australia, Kanada na Japani wakitoa wito wa kuchukua hatua za haraka zaidi dhidi ya hali ya njaa inayoendelea Gaza. Kwa upande mwingine, shirika la afya duniani WHO siku ya Jumanne lilitoa wito kwa Israeli kuruhusu kuhifadhi vifaa vya matibabu ili kukabiliana na hali mbaya ya kiafya pamoja na maafa kabla ya jeshi kuchukua udhibiti wa eneo la Gaza.
Literally looks like a sci-fi movie, apocalyptic.
Inaonekana kama filamu ya kisayansi ya baada ya maafa, na kwa sasa hali inaonekana kuwa mbaya zaidi kuliko wakati ule.
It actually looks worse this time around. I don't think there's really many buildings left that have not sustained damage.
Sidhani kama bado kuna majengo mengine yaliyosalia bila kuharibiwa.
So I mean, we go between hospitals done.
Tunatembea kati ya hospitali tofauti ili kufanya taratibu za upasuaji.
So I do go out into the city a little bit. I do spine surgery, so that's being done at a neighboring hospital.
Mimi hufanya upasuaji wa uti wa mgongo na hiyo inafanyika katika hospitali jirani.
So we have to get in an ambulance and move to the other hospital, and you can see the destruction around the city at a neighboring hospital.
Kwa hiyo tunalazimika kupanda kwenye gari ya wagonjwa na kuhamia hospitali nyingine, na njiani unaona uharibifu ulioenea kote mjini.
So we have to get in an ambulance and move to the other hospital, and you can see the destruction around the city.
Israeli imeendelea kukosolewa kwa vita yake na Hamas iliyodumu kwa miezi 22, huku wataalamu wanaounga mkono Umoja wa Mataifa wakionya kuhusu janga la njaa linaloendelea kuenea katika eneo hilo lililozingirwa. Omari Mkambara, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, napata fursa ya kusoma maoni yako uliotutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Mbaraka Moshi wa Mbweni unasema tuko pamoja. Ali Mrangi Gigiri Mresa ukiwa kule Dar es Salaam, Tanzania, unasema vita vya Urusi na Ukraine vimekuwa sugu kama ugonjwa wa mafua ya ndege. Naye Andrew Daniel, mwalimu wa shule ya sekondari Biturana, Kibondo, Kigoma, Tanzania, anasema anatupata vizuri kabisa akiwa huko. Umivu Kihonza ukiwa Iringa Kihodombi unasema jamani, Umoja wa Mataifa malizeni hivyo vita vya Urusi na Ukraine. Na namwona Isaya Sambo Mpendamani naye akisema uvamizi unaofanywa na Israel kwenye ardhi ya Palestina ni onevu, ingawa waambiani ukweli kwa kulinda mahusiano ya kidiplomasia baina ya mataifa makubwa na Israel. Lakini pia vilevile naona maoni ya Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, anasema mazungumzo ya Trump na Putin yao ya kuleta amani hasa katika vita vya Ukraine. Ni kushukuru pia Jabir Viva unasema kwani Trump ya Gaza hayaoni, si aliahidi atamaliza hivyo vita ndani ya siku moja, kumekwendaje? Ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza bila shaka. Gachomo John Watasia unasema unatusikiza vizuri sana ukiwa Kanairo, endelea kututegea hadi tamati bila shaka.